So hello guys, tunakuja na kuwaletea mgongano mkubwa unaoendelea kati ya Eric Omondi, Diamond Platnumz na wasanii wengine wengi wa Kenya waliokasirishwa sana na kitendo kilichofanyika jana kwenye Furaha City Festival, ambapo wasanii wa Kenya hususan Willy Paul Msafi alionekana kudharauliwa, kupigwa na kuzuiliwa kupanda jukwaani kabla ya wasanii wa Tanzania hususan Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa hicho kilichotokea jana, Eric Omondi ameonekana akijibizana mitandaoni na Diamond Platnumz kwa maana kwamba amekasirishwa sana na kitendo kilichofanyika, lakini amekuja na speech yake muda sio mrefu na kusema kwamba hana tatizo na Diamond Platnumz, bali amekasirishwa na mapromota au waandaaji wa show kutoka jijini Nairobi, ambapo mara nyingi wamekuwa wakiwadharau wasanii wa Kenya. Hebu tumsikilize kidogo hapa Eric Omondi anachokiongea, na ametoa mkwara mzito sana kwa waandaaji wa matamasha jijini Nairobi.
Your event. It will not happen. Because you know charity begins at home, venye Willy Paul alisema. Na tumebembelezana enough. Let's say enough is enough. Yeah? We'll protect and fight for our brothers. We'll protect and fight for our future. Kama beginning today, just try at a Kenyan artist afike kwa any event that has been organized. You are making millions off the backs of Kenyan artists. Jana hiyo event ilikuwa na how many Kenyan artists? So many people came into that event because of our brothers and sisters. Yeah? And this issue is not even about Diamond Platnumz. He's my brother. Mi nashindanga huko Tanzania. Bro, Diamond, it's not about you. Wewe ulikuwa na story zako na contract zako. This is about Kenyan event organizers, Kenyan promoters. Try us.
So Eric Omondi amekasirishwa sana na event organizers, promoters and the likes. Anasema kwamba wajaribu kuandaa matamasha mengine na kudharau artist wa Kenya, waone vile watakavyo boycott hizo events. Kwa hiyo tutegemee kuona nini kutoka kwa kijana machachari sana huyu Eric Omondi na mtetezi wa Wakenya kama ambavyo wengi wanamuita. So that's it guys for today. Na wakati Diamond Platnumz anaelekea jijini Nairobi pamoja na Zuchu, nilisema let's wait for another drama, and surely ni drama tumepata kutoka kwa hiyo trip yao ya Nairobi. Until next time, don't forget to subscribe, like and share to our channel.
Willy Paul's catalog alianza kuimba lini? Hawa Sauti Sol na nani mnawalipa pesa ngapi? Let us respect art. Tuko 2024. Event organizers, I will come personally kwa hizo event zenyu. Nitakuja kuona mmeweka tent gani for our local artists. Just respect them. Waulize unakuja na dancers wangapi? Manager wako ni yupi? Let know who is coming at what time. Enough is enough. Imetosha. And we are starting with this Raha Fest. Tunaenda na hiyo Shenseea na hiyo Burna Boy. And we have no problem with the international artists. We have no problem with our foreign brothers and sisters. Tuna deal na nyinyi event organizer. You're making millions here. Alafu mnalipa. Did you see how many dancers Willy Paul alikuwa nao kwa stage? He invested all the money mulimpea. Wasanii wako hapa into this depression. Hii Kenya tutaiosha na tutaanza na nyinyi. Nyinyi kazi yenu ni rahisi sana. Kazi yenu ni rahisi sana, ni one time. Na tunaanza na hizi next. Try us. Hakuna Mkenya atakuja event. Sasa na hizo maprado zenyu, na hizo matent zenyu, na machai zenyu, na mapombe zenyu mnaekea wageni,